Katika baadhi ya watu huwa wanapatwa na tatizo la kuziba kwa pua, na kuziba kwa pua kunaweza ashiria vitu vingi sana. Kuziba kwa pua kwa mjamzito kuweza ashiria kuwa cha kwanza yuko na ujauzito, lakini cha pili inaweza ashiria kuwa ule ujauzito ndio unakuwa. Unapokuwa mjamzito kunaongezeka damu katika sehemu nyingi za mwili wako, na one of the areas ambazo huwa zinapata damu kwa kiwango cha juu ni zile mucosal membranes. Now, sehemu moja ya mwili wako ambayo iko na mucosal membranes kwa wingi ni mapua yako, sinus, na kwenye mapua yako hadi kwenda kwenye sinus kuna zile mucosal membranes na zile zinapokea damu kwa wingi, na wakati mwingine zinaweza kusababisha ukahisi ni kama uko na mafua. Kwa baadhi ya wanawake inaweza kusababisha akahisi mapua kama yameziba, na ni hali ya kawaida. Baada ya kama miezi miwili mitatu kufika mwezi wa nne wa tano, hali hiyo huweza kuisha yenyewe, mwili unaweza kuadapt. Lakini vile vile kuziba kwa pua kunaweza ashiria hali ya kawaida sana ambayo ni mafua. Kwa hivyo ukipatwa na mafua katika zile siku za kwanza, hali yako inaweza kuwa kawaida, lakini baada ya siku mbili tatu unaweza anza kuhisi mapua yanaziba, pua moja ama mapua yote mawili, na hali hii huweza kutokana na kitu ambacho tunaita inflammation. Kwa hivyo vile virusi vinavyoathiri, vinavyosababisha mafua sana sana vinaathiri zile seli kwenye pua, kwenye zile pua kuelekea kwenye sinus, kuelekea kwenye kifua chako, na zile seli zikiweza kuathirika, mfumo wa kinga wa mwili wako unaweza kusababisha ile tunaita inflammation, swelling, increase in blood flow na kadhalika, ili kuweza kukabiliana na vile virusi. Hali hiyo ndio huweza kusababisha ukahisi kama mapua yamefunga. Mapua yakiwa yamefunga, kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuvifanya. Kitu cha kwanza ambacho unaweza kukifanya ikiwa mapua yako yamefunga ni kuweza kujizuia na kupigana nayo. Kwa hivyo kuna watu mapua yakifunga utapata anang'ang'ana nayo sana, anajaribu kutoa kama ni makamasi. Mara nyingi unapata hakuna makamasi, mara nyingi unapata maybe ni fluids, maji ama hakuna chochote. Kwa hivyo ni hali ya kawaida, na kitu ambacho unaweza kukifanya ni kujaribu kutojipa pressure sana. Just relax, you can always breathe using your mouth. Sana sana ni pua moja linaziba, lingine liko sawa, kwa hivyo jaribu kuadjust. Mara nyingi ukipumzika, hali hiyo huweza kuisha yenyewe. Lakini ikiwa tatizo hili linakukera sana, jaribu kutafuta sweets ama peremende zile ambazo ziko na menthol ama mint, zile huwa zinapeana suluhu ya muda mfupi. Lakini mwisho kabisa unaweza tengeza normal saline ambayo unachukua maji unachemsha, unaongeza na chumvi ndani, inakuwa ile ratio ya chumvi na maji, alafu unapita kwenye pua moja, yapite yatoke kwenye pua lingine. Ile huweza kusaidia baadhi ya watu, lakini nisingekusihi sana ufanye vile. Kuna baadhi ya madawa ambayo unaweza kutafuta, lakini nitakusihi kwanza uende hospitalini. Kuna madawa kama vile Piriton ambayo ni kawaida sana huwa yanasaidia, lakini huwa iko na side effects yake. Kwa hivyo ukitumia madawa kama yale utasikia kulala, itasababisha ile tunaita drowsiness, sleepiness na kadhalika, ambayo ni hali ya kawaida. Nadhani nimeweza kuipitia mada hii kwa haraka. Ikiwa kuna maswali yoyote ambayo ungependa kuyauliza, tafadhali yaweke kwenye comment section ya video hii, na tutaweza kukutana katika video zitakazofuata. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza subscribe pale chini, like video hii, acha comment kwenye comment section. Vile vile ikiwa ni mjamzito, nitakusihi ujizuie sana na kutumia dawa zozote. Hali hii ni ya muda mfupi na itaweza kuisha. Kwa hivyo jiepushe sana na kutumia dawa zozote ambazo mara nyingi huwezi jua athari yake kwa ujauzito wako. Shukran, na tuweze kupatana katika video zitakazofuata.